Kuna wakati tunaangalia uzuri wa sura tu. Huyu bwana akaangalia uzuri wa sura na ukarimu. Can somebody help my friend there? Can somebody help my friend there? Kuna mtu naomba akae pale akatafsiri kwa Kiingereza. Virginia, nenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yule mtumishi wa Ibrahim alimtaka mwanamke mwenye sifa. Sifa ya kwanza ni ukarimu. Ngamia 10 si kitu kidogo mwanangu. Ngamia anakunywa zaidi ya lita 100. Lakini yule dada hakuona hila. Mungu alifanya connection. Akampa maji, akawanywesha ngamia wote, alafu akamnywesha na yeye. Lakini akamwambia, nyumbani kwangu kuna majani ya kuwalisha ngamia na mahali pa kulaza wageni. Na hizo sifa ndizo Mheshimiwa Mbalinga alizitafuta kwa huyu mdada Regina. Alipoziona, haleluya, alipoziona huyu dada na hizo sifa zote, mzee Mbalinga hakuchelewa. Akasema huyu ndiye Bwana aliyenipa. Leo dada Regina yuko hapa, shingo imekaa kama malaika, yuko tayari anatafakari, amejaa roho, na mzee Mbalinga amepotea katika ulimwengu wa roho. Anasema ni mimi au sio mimi? Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, maana mke mwema atoka kwa Bwana. Sasa mwanamume mwenzangu, wewe umepata mke kutoka kwa Bwana, kutoka kwa wazazi wako. Kuna tofauti ya kutoka kwa wazazi wako na kutoka kwa Bwana. Mbalinga. Alafu niwaambie kitu kimoja cha ujamaa, wanaume wenzangu wote ambao mko hapa, Mbalinga sio mtu wa complications. Yaani harusi yake so simple. Amekuja kirahisi tu, mchungaji, mwezi wa siku ya Pasaka nitakubariki ndoa yangu. Mambo umejipangaje sasa? Kila atakachojaliwa Bwana nitakula. Kama mishikaki, kama papai, kama watermelon, ndio hicho hicho. Jamani, haleluya. Kuna watu wanashindwa kurasimisha ndoa zao, wanaogopa uwezo, wanaogopa mafueza. Mpenzi, usishikwe na kuwalisha watu. Shika na jambo moja, kurasimisha ndoa yako. Haleluya. Kitu ambacho shujaa huyu Mbalinga amekifanya. Sasa naomba Mr. Mbalinga nikusomea maneno, lakini najua unayajua kwa sababu ndoa yako ni ndoa takatifu na wewe ni mtumishi. Naomba niseme maneno haya kwa ajili ya kukumbusha tu. Nataka kuzungumzia wajibu wa wanawake na mwanamume. Maandiko yanasema, dada Regina, enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mama Regina, leo unaingia kwenye tukio kubwa sana kwenye maisha yako. Maandiko yanakutaka utii kwa mume wako, tena kwa kila jambo. Baba Sara alikuwa Baba Sara tu. Wewe Baba Sara, wewe njoo hapa. Si ndio tunavyoitaka kule waume zetu? Wewe njoo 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 njoo. Biblia inasema huyu ndio kichwa cha kanisa. Mwite with respect, kwa adabu. Mwite kwa heshima. Sijui kama Wahehe wanapigaga magoti, sijui sana. Napiga eh? Sawa, mama Msalili anasema tunapiga. Sasa huyu mwanamume umtii, lakini kwa sababu Mungu umekuwa naye, najua unamjua zaidi. Kuna wanaume wengine wana mshipa wa kula. Kule kwangu Mbezi nilikuwa na mafundi wanajenga. Sasa siku moja walipika ugali, alafu kwa watu watatu. Nikauliza, mtamaliza? Kusema, mchungaji, mbona hicha mtoto tu?
Yaani walipika ugali alafu huyu anakaa huku, huyu anakaa huku, hawaonani, ugali ulikuwa mwingi. Nikauliza mtamaliza? Sio ugali wa amira, ugali fresh. Yaani ndani ya nusu saa ugali ule uliisha, alafu akasema tunapika mwingine kwa ajili ya kula jioni. Wamekula saa 8, nikawa jioni saa ngapi sasa? Hii saa 8 utaiuka saa ngapi? Lakini hata kama mwanamume anakula ugali wa jinsi hiyo, akisema sijashiba, dada Regina kasonge tena. Pengine hujui mtumishi anatafuta, kuna vitambi vya aina mbili, kuna kitambi cha mafuta na kitambi cha ugali, anatafuta kitambi. Mruhusu wote kitambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtii mume wako kwa kila jambo. Nataka kwenda kwa wazazi wangu, akisema hapana, usiende. Usilazimishe. Wala usipige simu mama, jiangushe kusema unaumwa. Maana kama nikataza hapa sasa, jiangushe upige kelele alafu ataruhusu tu. Akisema usiende, maana yake hataki uende. Maana yake kwake wewe ni wa muhimu sana kuliko kitu kingine. Huyu mama anamkimbilia na mtu wake kule pia. Wewe mtu wako ni Festo. Jamani, amina. Wanaume amina. Wanaume wangapi wake zao wakiondoka wanajisikia upweke? Wanaume wote tunataka tutoke sisi, tuwaache wanawake. Lakini wakitoka wao, mwanangu, nyumba kama inakuwa sio nyumba hiyo. Wanaume kweli si kweli? Kwa hiyo wanaume wana shida, na kati ya wanaume, kati ya binadamu wasiyekuwa siku zote kwenye maisha ni mwanamume. Wanawake mnapaswa kujua hivyo. Mwanamume huakui. Sio wanaume wenzangu, ila wanaume huwatukui. Alifuliwa nguo na mama yake, alipooa mama yake karudi tena kwa jina jingine, yeye kazi yake kuvaa, alafu anazitupa pale. Huyu mama mpya inabidi azifue tena. Huyu mama mpya anaishi naye miaka mingi kuliko yule mama wa kufikia, alimlea kwa nyonyo tu, baada ya hapo akaachana. So mama Regina lazima umtii. Hata kavaa nguo siku moja tu akachafuka, akasema ifue, inabidi uifue tuone sababu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na niseme kwako mzee Mbalinga, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Hakuna kitu kigumu duniani kama kupenda. Na wanaume sio kama wamegundua, wanawake hawajui kupenda. Wanawake hawajui kupenda. Wanawake wanajua kutii, kwa sababu upendo ni Mungu. Kwa hiyo mwanamume ndani yake kuna uungu, na kwa sababu ana uungu anajua kupenda. So Mr. Festo, umpende mke wako, na usimpende kwa pendo la Adamu, penda kwa pendo la Kristo. Kuna tofauti kati ya pendo la Kristo na pendo la Adamu. Pendo la Adamu, alipomwona yule mwanamke amechuma tunda lililokatazwa akamwachilia. Pendo la Yesu, akikuona unatenda dhambi, mwana nimpendaye nitamrudi. Haleluya! Mkataze, hata kama atanuna shauri yake, lakini iokoe roho yake na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wako anasema, mume wangu saa 7 nataka niende kwenye mkesha, saa 7 usiku nataka kwenda kwenye mkesha. Wewe nenda tu kwa sababu umejaa Roho Mtakatifu. Akikutana na vibaka wakimjeruhi, maana yake wewe mwanamume ni ovyo. Maana yake kama kuna mtu wa kulindwa, na bahati nzuri wewe ni wa Iringa. Wa Iringa, wanaume wa Iringa, yani big up sana. Mwanamume wa Iringa, mke ndio kila kitu. Mwanamume wa Iringa, cheza na kitu chochote, usicheze na mke wake. Mzee Msalila, sawa sawa. Manake mwanamke ni sehemu ya uhai wa mwanamume. Zamani wakati wa ujenzi wa Tazara, Ulikuwa na barabara imepita kule kando kando ya Iringa. Wale wanaojenga barabara ya reli ya Tazara, wanaume wengi walikufa, wanaume wengi walitegwa kwa sababu ya kuwaingilia wake za watu. Sasa wewe huyu mke wako mtege kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, umlinde kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, uangalie amerudi au saa 12 yuko kuku kijijini anaingia saa 12. Regina saa 12 ujue yupo au hayupo. Unanyuka 3 piece, mke wako anavaa midabwada po, tunakufukuza kanisani kabisa kabisa. Regina, kama huyu hakuvishi njoo nishtakie. Anaweza usimvishe Sara, usimvishe yule kaka, lakini mtoto wa watu ukamwacha, mtoto wa Mwinuka ukamwacha. Wewe ni mwanamume feki na mtumishi feki. Wewe ni mke rasmi. Kama kiwanja una title deed, una hati ya kiwanja. Jamani, amina. Kama kiwanja una hati ya kiwanja. Lakini kwa sababu ndoa, leo mimi nakupa cheti cha ndoa kwamba ni mke halali na umdai. Yeye suti ya kwanza, suti ya pili, suti ya tatu, suti ya nne. Wewe unavaa batiki. Baba Sara angalia, Mama Sara anaangalia shingo pembeni, anasema, ananiambia hapa kisirisiri. Unajua anafanyaje? Ongeza. Haleluya. Lakini jambo jingine, Bwana Mbalinga, usio mbaguzi. Kuna ndugu za mke, kuna ndugu za kwako. Hawa watu wote si kwa Kiswahili wanasemaje? Treat them equally. Usibague. Akifika mama yako, Mama Sara, tafuta tafuta kuku chinja. Akifika mama ya mke wako, Mama Sara, Bibi Sara kaja, nenda kachume chume matembele pale, unajua huyu mzee inabidi aongeze damu. Kama kwa mwenzako kuku na kwako kuku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya. Kama kwa mama yako kuku, kwa mama ya mke wako kuku hivyo hivyo. Sio kwa mama ya mke wako dagaa, hapana. Mimi ndo kichwa hapa. Nimesema mimi kichwa. Hata mbuzi ana kichwa. Kichwa simply means wewe ni kiongozi. Kwa hiyo lazima ufike mahali ndugu za mke wako wawe ndugu zako na ndugu za mume wako wawe ndugu zako. Nimekaa kwenye ndoa miaka mingi kidogo, alhamdulillah. Na nimekaa kwenye ndoa kama mchungaji miaka mingi, alhamdulillah pia. Nimeona ndoa za changamoto nyingi. Lakini ndoa hii ya Bwana Festo iwe kawe ndoa ya mfano. Watu wote pande zote wawafurahie. Mamake Mbalinga yuko wapi? Mamake Festo yupo? Hayupo. Dadake Festo? Dada Festo yuko wapi? Aha, okay. Ninyi dada Festo mnisikilize sana. Festo ameoa mke. Kule kijijini kwetu tunasema mke wetu. Mke wetu. Ni kweli mke wenu, lakini nyinyi hamna mamlaka ya kibibilia kutoa oda kwamba kwa sababu umeolewa sasa utanisikiliza na dada, utamsikiliza na kaka mkubwa, utamsikiliza na mjomba. Hapana, Regina anawajibika kwa Festo peke yake. Ndiyo mke wa Festo, sio mke wa ukoo wa Mbalinga. Haleluya. Hakuna mtu atakayesema mimi Mbalinga alinichumbia au mimi mchumba wa Regina, ushindwe na ulegee. Amina. Hawa ni wa mtu na mke wake, wamekuja kurasimisha. Hata serikali ilirasimisha viwanja vya uchochoroni. Sasa sisi leo tunawarasimisha Bwana Festo na Mama Festo wawe halali. Amina. Haleluya. Wawe halali kiserikali, kikanisa lishakuwa halali watu hao. So nikuombe Mr. and Mrs., tafadhali mpite mbele na wapambe wenu, alafu mshikane mkono. Haleluya.
Regina, muangalie huyu baba machoni straight. Wazungu wanajua sana kuangalia machoni, macho wanasema. Haleluya. Bwana harusi, utasema maneno haya: mimi Festo Mbalinga
Mimi Festo Mbalinga
na kuchukua wewe Regina Mwinuka
na kuchukua wewe Regina Mwinuka
kuwa mke wangu halali
kuwa mke wangu halali wa ndoa
wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea,
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai.
Nitakupenda na kukutunza katika muda wote nitakaokuwa hai.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Mimi Regina Mwinuka
Na kuchukua wewe Festo Mbalinga
nakuchukua wewe Festo Mbalinga
kuwa mume wangu halali wa ndoa
kuwa mume wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea,
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri au maskini, katika magonjwa na katika afya.
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika magonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Nitakuheshimu na kutii katika muda wote nitakaokuwa hai.
Hivyo na kuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi katika uaminifu wangu.
Haleluya. Sasa jamani, mnaona ngoma inogile. Festo kumbe alikuwa hata mchungaji wake aliletee maini, kumbe alikuwa anawekeza, ameenda mgodini kuchimba dhahabu. Haleluya. Hey. Jamaa ametoa pete nzuri ya dhahabu, haina mwanzo wala mwisho, ishara ya kwamba penzi lake kwa dada Regina halitakuwa na mwanzo wala mwisho. Is endless love. Kwa yeye anaonyesha the endless love kwamba mimi na Regina ni kufa na kuzikana. Baba, asante kwa sababu ya pete hii na ichove ndani ya damu ya thamani ya Yesu Kristo kama ishara ya kuitakasa. Uwezo wako na nguvu zako zikawe pamoja na pete hii. Pete hii ikawe ishara ya uwepo wa Festo kwenye mwili au kwenye maisha ya dada Regina. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Naomba nikuulize dada Regina pia nawe dada Regina, unatoa nini kama ishara ya kwamba hayo uliyosema ni kweli? Dada Regina anasema na mimi siko mbali, nilienda kwenye kijiji cha Amani kule Njombe kuchimba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dada naye ametoa pete nzuri ya dhahabu, haina mwanzo wala mwisho, kama ishara ya kwamba mimi na wewe ni kufa na kuzikana. Jamani, amina. Na kwa harusi ya Mr. and Mrs. Mbalinga, ninafungua harusi na kuoana na kuchumbiwa kwenye kanisa la DMC Segerea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wadada wakaolewe, wakaka wakaoe, hata wale waliopita muda ninaita, naomba upepo wa kisulisuli ukatoke pande nne zikawalete watu Segerea. Haleluya jamani, haleluya. Baba, asante kwa sababu ya pete hii, ninaichove ndani ya damu ya thamani ya Yesu Kristo. Uhai wa Yesu ukawemo, na pete hii ikawe ishara ya uwepo wa Regina kwenye maisha ya Festo kwa utukufu wako. Mama, nyosha ule mkono wa kidole cha pete, sema mimi Festo Mbalinga ahidi leo kwamba wewe Regina Mwinuka ni mke wangu halali wa ndoa wa kujidai naye kuanzia kanisani hadi nyumbani, kuanzia Dar es Salaam mpaka Iringa, kuanzia Dar es Salaam mpaka Mbeya, hata Ulaya kote nitajimwambafai kwa sababu ya wewe Regina.
Mimi Festo ninaahidi leo kwamba wewe Regina Mwinuka ni mke wangu halali wa ndoa wa kujidai naye kuanzia kanisani hadi nyumbani, kuanzia Dar es Salaam hadi Iringa, kuanzia Dar es Salaam hadi Mbeya, hata Ulaya kote, nitajimwambafai kwa sababu ya wewe.
Mvike hiyo pete mwanangu, mvike pete. Mchezeane. Vigelegele, vigelegele.
Siwezi kuhesabu ila na neno
Dada nyosha mkono. Dada nyosha mkono juu. Jamani, mmeona, mmeona, mmeona hiyo? Wamama vigelegele.
Mimi Regina Mwinuka
Na kuvika pete hii Festo Mwinuka
nakuvika pete hii Festo kama
kama ishara Kwamba kuanzia leo hii
Kuanzia leo hii, wewe Festo
wewe Festo ni mali yangu mimi.
ni mali yangu mimi.
Uende mashariki, uende kaskazini, wewe ni wangu tu, wewe ni wangu tu.
Uende mashariki, uende kaskazini, wewe ni wangu tu, wewe ni wangu tu.
Hiyo pete na iwe ishara ya uwepo wangu maishani mwako, katika jina la Baba, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo pete na iwe ishara ya uwepo wangu maishani mwako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mvike huyo mbaba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe Bwana Mbalinga, mbona haki mdada kwanza, muhagi kwanza. Haleluya. Amina. Jamani, haleluya. So ninaomba mpite mbele. Haleluya. Sasa mgeuke mimi. Ninaomba mpige magoti. Naomba wachungaji wote mje hapa. Wachungaji, all pastors come forth please. All pastors come forth.
Yesu, tunaomba neema yako juu ya watumishi wako katika madhabahu yako takatifu, katika jina la Yesu, sawasawa na Zaburi ya 65 umesema madhabahu yako inaachilia mema, kama vile ulivyomtamkia Adamu akazae na kuongezeka. Tunatamka baraka, ulinzi na uponyaji, afya na mafanikio katika jina la Yesu aliye hai. Hata katika huduma yao Mungu kawainue. Tunatamka neema na baraka katika nyumba yao, mafanikio, uchumi, fedha, watoto, maongezeko, afya na uzima katika jina la Yesu aliye hai. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu kawasaidie Bwana, wakaishi kwa upendo na amani yako Roho Mtakatifu, na uruhusu nyumba yao ikawe wazi daima yale malango, watu wakileta tunu na hedaya, baraka za mataifa zikawafuate. Nenda ukawape neema ya mafanikio Bwana. Kuramasaya makatari moshekete ribakaya mandeski ribo shatara makoria ramakata ya madrebo sekete, kwa jina la Yesu aliye hai, kila milango ya giza na upinzani, mateso na uovu, tunaangusha hiyo roho.
Mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mhubiri wa Injili, natamka leo Festo na Regina ni mke na mume halali kwa mapenzi ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, awafanye kwa baraka. Bwana awajaze maisha marefu, kwa sababu leo wamepata digrii ya kwanza ya ndoa. Wakati wakiwa wanasaini cheti cha digrii ya ndoa, niombe chombo cha sadaka na kikapu, alafu tutoe sadaka ya mwanzo mpya katika ndoa hii. Kuna vyombo viwili hapa. Mashemasi wapo? Hey. Viongozi, nataja mashemasi, viongozi wote come fast.
Ni ibada ya meza ya Bwana katika madhabahu ya DMC Segerea, na unayemwona pale ni Profesa Bola
Unaanza mkate,